Twende moja mwisho. Wana Simba, ndugu zanguni, wana Simba wa National, asanteni sana, mmetisha pakubwa sana. Kwanza niwapongeze, tawi lenu ni zuri, limejengwa na kunakshiwa vizuri, ni tawi la mfano kwa hapa Mwanza. Tawi la Simba halipaswi kuwa kama kaburi, yaani umewekaweka tu vigae vyako hapo potelea pwete. Hiyo sio hadhi ya Simba. Hadhi ya Simba tawi lake ni kama hili la National, lina wakawaka namna hii. Mwenyekiti na viongozi wote wa tawi hili la National, hongereni sana kwa hilo. Lakini hata watendaji wake wanang'aa namna hii. Nimeona dada hapa yuko sawa sawa, na hao ndio watu wa Simba. Ndugu zanguni wa National, tuko hapa kwa jambo moja tu. Jambo lenyewe ni tarehe 9 mwezi wa pili katika uwanja wa Kirumba. Tuna jambo letu dhidi ya Azam FC. Hatuna vitu vingi siku ya kesho, ni kimoja tu, ni kuchukua ushindi na kuchukua alama tatu na kupiga mpira mkubwa. Azam FC amekuja wakati mbaya, wakati ambao mnyama ana hasira kweli kweli. Tumetafuna tembo kwenye kombe la shirikisho la Azam Sports, tukatafuna sokwe kwenye ligi kuu ya NBC, tukatafuna nyuki kwenye ligi kuu ya NBC. Itatushinda lamba lamba. Yaani tumemtafuna sokwe mchana kweupe, tukashindwe ice cream. Kesho Kirumba tuna kazi naye babu kubwa, na tumwambie tu ya kwamba hatotoka salama, na ndio maana tumemleta Mwanza, tukifahamu nguvu kubwa ya wana Mwanza, tukifahamu sapoti ya wana Mwanza, na tukiamini ya kwamba wana Mwanza wakiamua jambo lao mapema, Azam FC anafia Kirumba. Ndugu zanguni wana National, hakikisha unanunua tiketi yako kesho, twende tukatimize unyama wetu katika uwanja wa Kirumba. Tunacheza na timu ambayo na yenyewe ina uwezo kidogo, lakini sisi ni zaidi ya wao, na ili kumthibitishia sisi ni zaidi ya wao, lazima kesho tukafanye kweli, lazima kesho tukampelekee pumzi ya moto ya kweli kweli, lazima kesho tukamfanyie umafia kweli kweli, lazima kesho tukamfanyie ubaya mchana kweupe, tukamfanyie ukatili wa kijinsia, tukampelekee moto kweli kweli. Mwaka huu tumedhamiria iwe iwavyo, ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania tunautaka. Na ili upate ubingwa wa Tanzania ni lazima hawa wakina Azam ufunge funge. Kesho tarehe 9 Ndio siku ya kwenda kuhangaika na Azam FC. Lakini hatuwezi kuhangaika bila support yenu wana Simba wa National. Hakikisha mwana Simba wa National ni gari moja tu hapa. Chukua haisi yako, tukutane uwanja wa CCM Kirumba, twende tukafanye ubaya, twende tukaondoke na alama tatu. Watu wana Simba. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana uongozi wa Simba Nyakato National, mmetisha kwa mapokezi babu kubwa, mmetisha kwa tawi zuri. Tuendelee na umoja huu huu, tuendelee na mshikamano huu huu, tuendelee kuipenda na kuisapoti Simba yetu. Mema na mazuri yanakuja. Kesho kwa shilingi 5,000 yako unakwenda kumuona mubashara General Benchikha. Tangu amejiunga na Simba hamjawahi kumuona live. Kesho tunakwenda kumuona Fabrice Luamba Ngoma. Tangu amerejea kutoka AFCON amekuwa wa moto kweli kweli. Mohamed Shabalala Zimbwe Junior kesho anakula mbavu ya kushoto. Sasa mwana Simba wa Nyakato National, unakaa hapa Nyakato unafanya nini? Kwa nini usiungane na wana Simba wenzio kwenda Kirumba, kwenda kuiona Simba yako, kwenda kuifurahia Simba yako? Na mimi niwahakikishie kila mwana Simba wa Nyakato National ambaye atafunga safari yake kutoka hapa kwenda Kirumba, atarejea kutoka Kirumba kurudi hapa Nyakato National akiwa na furaha kweli kweli. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, hiyo gari mnaiona hapo mbele Hiace, tiketi zinapatikana hapo. Kwa hiyo yote ambaye ana uhitaji wa tiketi, usihangaike kwenda mbali. Nenda kwenye kigari basi, nunua tiketi yako, ukitaka ya 5,000, ukitaka ya 10,000, ukitaka ya 20,000, hapo zinapatikana. Nunua tiketi yako kesho, chukua gari yako, tukutane CCM Kirumba, twende tukachukue alama tatu. Hakuna wa kutuzuia safari hii, hakuna wa kutusumbua safari hii. Tumejitafuta, tumejipata, tuko imara kweli kweli.